Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi bifadli wal ihsan wal karam wal ithnain alladhi yakbar wasira wa yudhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Jaa alaina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bashiran wa nadhiran wa hadayan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ibadallah, idha almar'u alladhi lam yalbasu thiyabahu min at-tuqa takallab ghuryana walau kana kathiya wa khairu libasu mar'u ta'ati rabbih. Kama qala Allah azza wa jalla ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi halakakum min nafsin wahida wa halaka minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu wapenzi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa njema na kumtakia rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watu ambao wanamfata kwa haki ya kumfata mpaka siku ya Kiyama. Tunamshukuru Tabaraka wa Taala aliyetutoa kwa mwaka uliopita akatuleta kwa mwaka huu, mwezi iliyopita akatuleta kwa mwezi huu, Jumaa iliyopita akatuleta kwa Jumaa hii. Sote tuko wazima, sote tuko Waislamu, sote namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atuhifadhi katika dini yetu ya Uislamu na atuondoe duniani kama tuko Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tambua ya kwamba tangu Allah aliumba mbingu na ardhi hakuna mtu aliyeondoka duniani kama amefurahi na ameridhika isipokuwa mcha Mungu. Tangu Allah aliumba mbingu na ardhi hakuna mtu ameondoka duniani kama shida zake zimekwisha isipokuwa mcha Mungu. Tangu Allah aliumba mbingu na ardhi hakuna mtu aliyeshika dunia akaimiliki, kila kitu ni yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Allah anakuleta duniani, anakupa specific period ya kuishi na kuwa na influence. Baadaye anakurudisha mahali ambapo unastahili kwenda na huna amri juu ya hilo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Tabaraka wa Taala anatuambia kaifa takfuruni billahi wa kuntum amwata. Sababu gani iliyosababisha mimi na wewe tumkufuru Allah Tabaraka wa Taala na aliyakuwa sisi tulikuwa sio chochote, mzoga tu? Fa ahyakum, Allah akakupa uhai. Baada ya kupa uhai ambao unaimiliki, thumma yumitukum, atatufisheni sisi wote hapa. Baada ya kutufisha tunakaa kwa kaburi zetu miaka ambayo hazihesabiki. Thumma yuhyikum, atatupa tena uhai. Sio uhai ya kuja kurudi duniani tukafanya kazi zetu, hapana. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake ndio tena tunarejea. Kama hii umejua vizuri kwa akili yako, Ya kwamba umekuja duniani for the specific period, na ile period ikipita, hata kama wewe bado uko hai, thamani yako inakuwa imeisha. Naona kila mara tunakumbusha ya kwamba katika pasipoti yako wameandika valid for 10 years, ati wewe utaitumia kwa mwaka 10 tu. Sababu gani miaka 10? There is a scientific reason there. Baada ya miaka 10 sura yako itabadilika, hawezi kuonekana, hawezi kufanana kama vile unavyofanana sasa hivi. Ndio sasa inabidi hiyo pasipoti iondolewe, wewe upewe ingine ambayo inaendana na sura yako. Sasa wewe jiulize, ukibadilisha hiyo pasipoti mara 5 bado uko na value? Thumma radadinahu asfala safilin, unarudishwa tena chini kabisa ulivyotoka. Mimi na wewe tungejua udhaifu wa mwanadamu, hatungemwasi Allah hata siku moja. Tungelijua udhaifu wa mwanadamu, hatungetumia muda wetu kwa mambo za upuzi. Kama vile alivyotambua Allah tabaraka wa taala, sema hulika linsanu dhaifa, ameumba mwanadamu kiumbe dhaifu. Binadamu anatengeneza kompyuta, bimaana yeye ana akili kuliko kompyuta, lakini yeye mwenyewe anasifu kompyuta kuliko anavyosifu watu. Hata leo akili ya fulani inafanya kama kompyuta, na mtu akikwambia akili yako inafanya kama kompyuta, bimaana huna akili, kwa sababu kompyuta haiwezi fanya kazi bila akili ya binadamu. Bimaana wewe unategemea akili ya wenzako. Binadamu ananunua kitanda, hana usingizi. Mungu akimunyima usingizi, anakaa macho kavu juu ya kitanda hadi asubuhi. Binadamu analima shamba, hana mvua. Mungu akimunyima mvua, mali yake na nguvu yote inakwisha, anaanza upya. Binadamu anatengeneza gari, binadamu anatengeneza barabara, bimaana gari na barabara ni viumbe vyake, lakini akiona gari kwa barabara anatimua mbio, anawacha barabara kwa gari, na gari ni kiumbe chake, inamtisha kishenzi, na kama usipoondoka ndio utaondoka kwenda ukiendanga. Kaifa takfuruni billahi wa kuntum amwata. Sababu gani umemkufuru Allah tabaraka wa taala na ulikuwa kitu, sio kitu chochote? Allah tabaraka wa taala mbona ametuweka kwa hali nzuri. Allah tabaraka wa taala ametupa neema nyingi sana. Kila aliye hai juu ya ardhi yuko katika neema za Allah tabaraka wa taala. Akiwa tajiri yuko kwenye neema za Allah, akiwa masikini yuko kwenye neema za Allah subhanahu wa taala. Hivi vingine nikizungumza hivyo mwingine anaweza kushindwa kunielewa kweli kweli. Nasema what is he talking about? What benefit is there in being poor? Kuna neema gani kwa kuwa maskini? Neema ya kuwa maskini ni hii: dhambi nyingi zinahitaji pesa. Kama wewe huna pesa huwezi kuzifanya. Ndio watu wengine wanasema ati pesa inabadilisha tabia ya binadamu. Hapana. Professor Emily Knox anasema money does not change your behavior, but money exposes your hidden behavior. Pesa haibadilishe tabia za mtu. Pesa ina expose, inadhihirisha zile tabia zako ambao ulikuwa umezificha. Wewe ni mzinifu, huna pesa, kwa sababu hakuna zinaa ya bure, unavumilia tu, watu wanadhani wewe mcha Mungu. Wewe mlevi, watu waona hakuna pombe ya bure, unavumilia tu. Siku unapata pesa ndio watu watajua wewe nani. Wanasema ha, binadamu fulani siku hizi amebadilika. Hajabadilika, umasikini ilikuwa imeficha tabia zake. Na ukiwa na tajiri, Allah amekuneemesha, ni njia rahisi kwako ya kuweza kufanya ibada.
Wewe ukiamua leo unafanya dhikri 1,000,000, wallahi utakaa pale kwa kona unavuta uradi, huna stress kama maskini. Anafika 30 anakumbuka watoto nyumbani hawajakula. Hata yeye alikuwa uradi alikuwa anavuta anaisahau. Hajui kama amefika ngapi. Hii ni miongoni ya neema ambazo tumepewa na Allah Tabaraka wa Taala. Ndio maana yeye katuambia wa in ta'uddu ni'matullah, ukianza kuhesabu hizo neema zote amekupa wewe, la taksuha, huwezi kuzimaliza. Kuna watu wengine Allah alimunyima nywele tu, anashughulika usiku na mchana kufunika hiyo kipara, hataki mtu mwingine aione. Nywele tu. Na wewe kila siku unatembea kinyozi, unapelekea pesa wa kunyoe. Lakini kuna mtu Mungu kamunyima hana. Mungu ameumba mwanadamu duniani kwa kategori tofauti ili kila mtu atamani mwenzake. Ndio unaona maskini anatamani tajiri, tajiri pia anatamani maskini, lakini wao hawezi kuja pamoja kusaidiana. Never. Maskini akikaa na familia yake wanakula chakula, anaona ndege inapita angani, maskini anasema ya Allah, siku gani utanipa pesa na mimi nipande ndege? Tajiri akiona huyo maskini amekaa na familia yake, rubani pilot wa ndege akiona maskini amekaa na familia yake, anasema ya Allah, siku gani utanipa muda na mimi nikaa na familia yangu kama huyu? Maskini hana uwezo wa kupanda ndege na rubani wa ndege hana muda ya kukaa hivyo na familia yake. Allah tabaraka wa taala katuweka kwa kategori tatu. Billionaires upstairs. Kuna watajiri tangu wamezaliwa hawajawahi kulala njaa. Hata ukiwaambia wewe hujakula anashangaa, yani kinakuaje? Kuna wale wako katikati, sio tajiri wala sio maskini, lakini alhamdulillah. Kuna zile maskini chini kabisa, chini kweli kweli, akipata lunch hajui kama atapata sapa. Hawa wote wako na faida. Bila hao maskini hapa chini na wale watajiri hawatakuwepo. Kwa sababu kama wewe ni tajiri unataka kula kuku, kumbuka kuna mtu kule kijijini anafuga hizo kuku, hakuli hata mayai, anasubiri pesa zako. Ndio aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe anasema, if you see an African eating chicken, he's either sick or the chicken is sick. Ukiona Mwafrika anakula kuku, wewe jua yeye ni mgonjwa au kuku ndio mgonjwa. Wewe unakwenda nyumbani ya mtu unakuta kuku jogoo, wewe unaona jogoo, lakini jamaa anaona 30,000. Elfu zangu 30 ziko hapa, haoni kuku, lakini wewe unaona kuku. Unafika nyumbani ya mtu unaona mbuzi, lakini jamaa anaona fizi ya mtoto yake. Hii muhula inakuja, hii mbuzi nitaiuza nitapata school fees hapa. Wewe unaona mbuzi, lakini jamaa ule anaona school fees tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuweka wote kwa kategori moja, nani angefanya hii kazi? Kila mtu angekuwa tajiri hapa Bwera, kila mtu angekuwa tajiri. Kingetokea kiburi, hata hakuna mtu angeadhini hapa. Sema wewe fulani, sasa imetosha njoo adhini. Bwana tafadhali tuheshimiane. Kwani wewe uko na kitu gani ambao mimi sina? Tungetembea uchi. Nani angeharibu saa yake kwenda kutengeneza nguo na ana pesa zake? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua katuweka kwa namna tofauti. Allah ametupromise vitu nne, and you know Allah never broke his promises. Mwenyezi Mungu havunji ahadi zake. Mimi na wewe waongo tunavunja, Mwenyezi Mungu havunji. Ahadi ya kwanza Allah ametuahidi, amesema aduuni astajibu lakum, muniombe nitawajibu. We omba unachotaka kwa Allah, Allah atakujibu. Ukiomba dua hakuna majibu, jiulize umekosea wapi.
Jiulize umefanya nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko katika ufalme wake kwa ajili ya kusikiliza wewe. Na Allah hata kutenga kama hujamtenga, Allah hata kukataa kama hujamkataa, Allah hata kuacha kama hujamwacha. Pili, Allah anasema dhkuruni wadhkurukum, munikumbuke mimi na mimi nitawakumbuka. Leo sisi tunataka Mwenyezi Mungu kwanza atukumbuke sisi. Hapana, Allah anasema wewe kumbuka mimi na mimi nitakukumbuka. Ya tatu, Allah anasema in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa yale ambayo nimewapa, la azidannakum, taongezeeni. Kabla hujamuomba Allah chochote, swali kwanza jiulize, umeridhika na hali ambayo uko ndani ukamwambia Allah alhamdulillah? Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema watu hawashukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mambo manne. Mambo ya kwanza, wanaangalianga sana wale ambao wanawashinda kwa mapato. Wewe ukitizama mtu ambao anakushinda kwa mapato, wallahi hakuna siku utamshukuru Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kumshukuru Allah, angalia mtu wa nyuma yako. Kila siku ukipata 10,000, angalia mwenye kupata 5,000, utasema alhamdulillah. Wewe ukipata 5,000, angalia mwenye kupata 2,000. Kuna watu wako Bwera hapa anatafuta 50,000 ili aanze kazi, hapati. Lakini wewe 50,000 nyumbani hazikutoshe kwa matumizi ya kila siku. Huyo mtu anatafuta 50 ili aanze maisha. Jambo la pili, watu hawashukuru Allah kwa sababu wamesahau haraka walikotoka. We bwana kubwa, miaka 5 10 iliyopita ulikuwa na hali gani wewe? Kuna wengine walipanga kuenda Kampala, waliomba lifti kwa lori. Walifika kwa warafiki zao, warafiki zao wakawasaidia kulala juu ya viti. Leo wao wamekuwa malandlord, wamesahau walikotoka. Wewe kuna wakati ulikuwa unatokaga nyumbani unatembea mguu unakuja kaa kwa varanda za watu ili wakupe hata shilingi 500 ununue chapati. Leo unaendesha gari, umesahau mahali uliotoka. Ukazani wewe una akili sana ndio umepata hizo vitu, na hali wenye kusoma wako na degree hawana hata pesa ya kupiga viatu dawa. Kuna wengine tunakutana nao kwa benki, hawezi hata kusaini, anaweka kidole, anaweka mate hivi, anaweka kidole, lakini zile pesa anatoa ndani ya butu, unasema ya Allah, umempa za nini huyu? Ndio neema zake Allah tabaraka wa taala. Makerere University wamefanya utafiti wakagundua Uganda nzima 80% ya walandlord wenye nyumba hawajasoma, illiterate, they never went to school. Lakini 80% ya wapangishaji wenye kupangisha hizo nyumba wamesoma, wanapiga Kiingereza kwa nyumba yenye sio zao. Dhalika fadlullahi yutii man yasha. Hii ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala, anampa yule amtakaye. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanikiwa katika fadhila za Allah, wewe shikamana na Allah tabaraka wa taala. Leo kuna mwingine hadi anakuwa na mdomo mbaya, anasema nyinyi mnajifanya mnaswali kila siku, sasa mmepata nini? Mimi tayari kuswala kila kitu ninazo. Wewe kama humchi Allah tabaraka wa taala, kama humwogope Allah, lakini kila kitu unayo, wewe jua wewe una wajibu kwa Allah na Allah ana wajibu kwako. Wajibu ya Allah kwako ni kukupa riziki yako ya kila siku, na kama hautamshirikisha akuingize peponi. Kama wewe utamnyima Mwenyezi Mungu haki yake, yeye hata kunyima ya kwako. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika kwake tutarudi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lakum innahu ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara ya pili na kumtakia rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuwe serious na makini kwa ajili ya akhira yetu. Na mtu yoyote au rafiki yoyote ambao hajali akhira yako, huyo sio rafiki mzuri kwako. Rafiki yoyote ambao hakukataze maovu, rafiki yoyote ambao hakuamurisha kufanya mema, huyo sio rafiki mzuri kwako. Mji wa Bwera inajulikana mji wa Kiislamu. Hata mimi nikiwa kwetu najua Bwera ni mji wa Kiislamu. Mimi najua Bwera nikifika niko kwa ndugu zangu Waislamu. Lakini kuna wakati unapita unakuta msikitini naswaliwa na watu wamekaa mabarandani, wako na makofia zao, wanapiga stori zao, wengine wanapiga karata na zingine. Ndugu zangu Waislamu, what are you calculating? What is your plan? Wewe wenzako wanapoenda kwa swala, wewe unakaa hujaenda, unadhani una akili kuliko wao. Wenzako wanapotoa sadaka ukakataa kutoa, unadhani una akili kuliko wao. Wenzako wanapofanya mwema, wewe ukakataa kufanya wema, unadhani una akili kuliko wao. Au it is just the opposite of it. Leo Muislamu anajua vizuri ni siku ya Ijumaa. Aliamka asubuhi, alioga, akavaa kanzu na kofia, akapiga marashi, akaenda kazini. Anajua hapa wanaswali saa 7:30, bado dakika 5 ndio anakuja. Wengine bado dakika, na amejua tangu asubuhi leo unajiandaa kwa ajili ya Ijumaa. Are you serious? Mwingine anafika bado dakika 1 kukimu swala, haswali sunna, anasimama pale anasubiri swala ikimiwe. Are you serious? Be serious about your hereafter. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametimiza wajibu wake kwetu kwa sababu hakuna kitu ambao hakuyafundisha. Ukitaka kucheza, cheza na saumu. Ukitaka kucheza, cheza na zaka. Ukitaka kucheza, cheza na hija. Maybe, pengine unaweza kujitetea mbele ya Allah. Pengine, I don't know. Kama hujafunga unaweza sema Allah, mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa safarini. I don't know how you are going to deal with it. I don't know. Kama hujatoa zaka unasema Mungu, nilikuwa sina pesa, hata wewe umeona. It's okay. Tena na hija utamwambia ya Allah, mimi sikukuwa na pesa ya kwenda hija, na wao walisema manistatwa ilaihi sabila, wale ambao wanaweza njia iko wazi pengine. Lakini ukicheza na swala unaenda kuambia nini Allah? Swala ni kama passport kwa airport. Ukifika airport, those guys need nothing, they ask you one question, where is your passport? Ukifika kaburini, Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kwako, anakuuliza swala ziko wapi? Unakuta mwanaume mzima limekaa hapa, unamwambia twende kwa swala. Ah, mimi siko vizuri. Una hedhi wewe? Umejifungua wewe? Mwanaume kabisa na ako smart. Nze siri bulungi, I'm not okay. Are you serious? Tuko na swala tano prescribed in the Quran and the authentic sayings of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Every day if you perform one swala, it is a good exercise. Struggle to make them two. If every day you perform two, alhamdulillah, you are coming well. Struggle to make them three. If you are making them three, you are doing well. Make them four. If you are making them four, you only remain with one step. Make them complete at the five. If you are performing five every day, that is good. Try to perform them at their fixed time. If you are performing them in their fixed time, please bring them to the masjid. There are some people you will see them In masjid only on Friday. When you tell them, where do you pray? I pray in my office. Is there any masjid in your office? If you ask you, where are you praying? I pray in my shop. Is there any masjid in your shop? Wewe unaswali kwa duka yako, kuna msikiti kwa duka yako? Kipofu aliomba Mtume ruhusa ya kuswali nyumbani. Mtume alimruhusu. Kisha Mtume kamuuliza, wewe unasikiaga adhana? Akasema ndio. Akasema njoo swali msikitini. Nilikwenda Madina nikakutana na jamaa moja kutoka Uganda, anasomesha University of Madina, Islamic University of Madina. Tukasalimiana, tukachat. Unajua ukiwa nje ukikutana na mtu yote kutoka Uganda, hata akitoka upande gani, huyo ndio ndugu yako ya kwanza. Wala ametoka mashariki wala ametoka magharibi, that is your first brother. Na Europe ni hivyo hivyo. Ukifika Europe, the first black man you meet, whether from which part of Africa, that is your first brother. Hii ndio ndugu yako ya kwanza. Wewe ukisema mimi sijui huyu, kuna siku utamtafuta. Jamaa akaniambia tuende nyumbani kuona watoto. Tulipita karibu na msikiti mmoja inaitwa Masjid Sakina. Sasa pale ndio magari zinakwama, inabidi mtembee mguu. Tulikuwa nateremka hivi, niona kamba moja pale Masjid Sakina imefungwa hivi ikateremka chini. Nikauliza huyo jamaa kamba ni ya nini? Anasema kuna kipofu ule kule nyumbani yake iko kule chini, anaishi peke yake, hana mtu wa kumleta msikitini. Kwa hiyo kila akisikia adhana anashika hiyo kamba anaifuata hadi msikitini, akimaliza kuswali na kamba inamrudisha nyumbani. Wewe una dharura gani kuliko ule kipofu? Which emergency do you have? You have no excuse whatsoever. Waulamai wanatuambia hata ukifanya dhambi ya kiasi gani, hata ukifanya dhambi ya aina gani, jitahidi sana usiwache swala, kwa sababu swala itakutoa kwa hiyo dhambi. Kuna siku hiyo swala itakuondoa. Ndio mimi mashehe wengi sikubaliana nao, mtu mwenye anafanya dhambi na yeye anamdiscourage ati swala zake hazikubaliki. Mtu anakuambia wewe sasa, wewe mke wako haina ndoa, wewe unaswali nini? Wewe unataka yeye afanye nini? Mbona wewe usimsaidie atoke kwa hiyo dhambi ya zinaa? Uislamu ni dini ya kupanda ngazi. Kuna wale mwenye wamepanda ngazi kuliko wenzao. Wewe kama umepanda ngazi kuliko mwenzako, ukiona mwenzako ya chini, muombee hidayah, Allah muongoze. Muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke kwa njia sawa sawa, kwa sababu hata wewe huna uhakika kama amali yako Allah amesikubali. Mimi na wewe yote bado tunamwomba Allah akubali, kwa sababu tunajua Uislamu ni kama wale ambao wako ndani ya meli. Meli iko na step mbili, step ya chini na ya juu. Watu ya chini wakitaka maji wanapanda juu, kwa sababu zile pipe ambazo zinavuta maji kutoka chini ziko juu. Hao wa chini wakakaa wakikaa wakashauriana wakasema, sababu gani tunafuata hiyo maji huko juu na maji iko karibu na sisi hapa? Mbona tusichukue kitu kama mkuki tutobee hiyo meli tupate maji yetu hapa chini? Sasa ni wajibu ya wale ambao wako juu kukataza hao watu wa chini wasitoboe hiyo meli. Ukidhani hao ni wajinga, wakitoboa meli watakufa. Baada ya wao kukufa utakufa wewe. Kwa hiyo wewe kama unajua Uislamu, una practice Uislamu kuliko wenzako, kazi yako sio kuwavunja moyo, kazi yako ni kuwaweka moyo waendelee wako kama wewe. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wakizungumza kuhusu wewe, wanazungumza mambo ya ovyo kuhusu wewe, kumbuka aya moja Allah anasema, ma wadaaka rabbuka wa makala, Mungu wako hajakukataa wala hajakupinga wala hajakutenga. Wala al-akhirata khairun laka min al-ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Lamna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi salati ala nabi umuman bi qawli ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Rabbana ja'alna min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsan. Waj'alna min alladhina yaqra'una al-Qur'ana bil-layli wan-nahar. Waj'alna min alladhina sayadkhuluna jannataka bighairi hisab. Allahumma rabbana ihdina ala siratikal mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqima salah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.